Asanteni sana Wakenya. Unavyoniangalia nimejaa ngori na nimekasirika kwa sababu leo ni ile siku ya kusoma ile mambo inaitwa fedha, na yule expert ambaye alikuwa anajiita expert mkora anapeleka 4.8 trillion target pale parliament. Mkenya amechoka na kufuliza, unamwongezea burden nyingine ya kufuliza. Kwani unataka fulize hadi viatu? Unatuwekea target ambayo haiwezekani. Mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia Wakenya hivi, niko na majina ya wale wabunge ambayo tayari wameshachukua pesa kwa William Samoei Ruto na waenda kuvote yes. Na pahali popote mtakutana na wao, pahali popote mtakutana na wao, mambo ni kichapo na mambo ni kuambia wao lazima waende nyumbani. MP wa kwanza anaitwa Jalas Jalango, alitoka kwa kampuni ya ukomedi kukuja kwenye siasa ili kusema yes, ndo kazi ambayo ilimleta katika siasa hii. Na leo hii nataka kumchafulia jina yule ambayo tunajua hata baba mwenyewe alikuwa anajua. Jalas Jalango ni 2022 alitubebea evidence fake katika lori akipeleka pale judiciary kwa Martha Koome. Ndio maana tuliambiwa ati tumebeba hot air balloon. Saa hii ameshachukua kwa pesa kwa William Samoei Ruto, anaenda kuvote yes katika finance bill hii. Mwingine anajiitwa Ichung'wah, sijui Ichung'wah, anaenda kuvote yes. Mwingine seneta mwenye hana aibu na ni mzee Oburu Odinga na macho nyanya anaenda kuvote yes. Mimi nataka kusema hivi, tunawaona na tunawaonea 18 na Wakenya tumejipanga. Haswa mimi kama Lang'ata 1 nimejipanga, na nataka kuambia watu wa Lang'ata, mimi sitakubalia Jalas aingie kuanzia bari yake itakuwa kuanzia pale Nyayo, hakuna kuvuka. Huyo si mbunge wetu, kwa sababu huyo ni mbunge wa William Samoei Ruto. Naenda kuvote yes, na kama nimedanganya aite media aongee jambo hili. Niko 100% na niko na all evidence, anaenda kuvote yes. Na Wakenya nikidanganya mutaniambia. Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, watu si waoga na watu si watoto. Munatuweka na burden, munataka tulipe 4.8 mujiburudishe nayo. Unataka tulipe 4.8 upate kuaya jet mbili. Sasa hii hata moja najua ni kidogo. Unataka paja yako ikue kwa jet ingine, paja ingine ikue kwa jet ingine. William Samoei Ruto, umeamua that watoto sasa hii nasikia watu wa tutam wanasema ati hao watoto sijui kukuwe na dialogue. Mtoto atakaje kwa dialogue na anapewa kideri ambayo ni mtoshi, kideri ambayo ni kali kwa shule, na ni kwa sababu the failure of government. We cannot blame this student. We should not even blame this student. This regime have failed us. This regime have brought for us what we call disaster. Alafu wanataka kuwekelea watoto wetu ati mara oh, hii ni siasa. Ati mara oh, hii ni siasa. Mulisema watu Utumishi Girls, hiyo ilikuwa siasa. Basi sasa mtuambie wale ambao wamechoma shule kule Homa Bay, mahali mama shetani Gladys Wanga amekuwa akiishi, mama mwanaume Gladys Wanga amekuwa akiishi, mbona walichoma shule? Kama kusema ukweli mnataka kusema hii ni siasa, mbona watu wa Nyanza wanachoma shule? Ni kwa sababu the condition is not good. Na mimi nataka kuambia Bwana Ruto, umeamua kukandamiza mambo ya masomo katika nchi yetu. Na wewe mwenyewe tunajua ulisoma na ile system inaitwa boom. Your parent did not even pay even a single cent, kwa sababu ulikuwa mtoto Wa unknown. Ndio maana umekuja sasa unataka kutupeleka kwa ile njia ya kumaliza watoto wenze mandugu zangu kule nyumbani. Is very shameful. Is very very shameful. Wewe ulisoma na pesa ya serikali na sasa unaamua ukandamize masomo ya nchi hii kwa sababu watoto wako ulishawafundisha na wameshika sekta yetu na mambo ya matatu. Is very very painful. Very very painful. Alafu kuna wale maseneta sijui ni kichwa kukua mbaya ama sijui ni nini ndio tatizo. Wanasimama kutuambia ati haya ni mambo ya siasa. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Sasa tunasikia mumeweka sekta ya security, mumeipatia pesa mingi. Lakini kusema kweli hapa Kenya mimi sioni security. Security iko sawa. The only problem is that watu wako njaa. Na wherever watu wako njaa, hata punda ikiwa njaa inapigana mwenyewe teke. Ati pesa kazi yenu ni ya kuexchange. Kazi yenu ni ya kuexchange hapo currency. Faruk anasimama juu anatusomea. Wewe Faruk, nataka kukuambia ende usomee wale washenzi wenzako. Mimi niko mbele yako na masomo huwezi nisomea ndugu yangu. Hatunasimama kutulecture, hatunajua lazima ati baada ya Ruto ni huyu mwenye anaitwa ati ni Wetangula. Wacha kutupima bangi. Ni sisi wa Kenya tunaamua, si nyinyi mnatuamulia. Na mimi nataka kuambia wabunge wetu, Honorable Babu Owino, at least you give me at least 24 hours to become a nominated MP. Nihakikishe kuwa huu mtu anaitwa Wetangula should not be the speaker of the House of the National Assembly. Huwezi kuwa speaker na uko katika mrengo fulani. Speaker wa bunge anaenda kusema mambo ya two term. Shame on you. Shame on you. Hiyo ni kubeba watu bangi. Kama wewe ni speaker, you should neutralize. It is automatically that the finance bill ambayo Wakenya wamekataa, speaker already amesha kukubaliana na kwa sababu ako kwa mrengo ya two term. Na mimi nataka kuambia Wakenya, hatutachoka. Baba hakuwahi choka. Baba alipigana na sisi pia tutapigana kama Baba Raila Amolo Odinga, na tuko tayari kusukuma. Na mimi sioni maana ya kuacha William Samoei Ruto afike 2027. Mimi naona William Samoei Ruto inafaa ende nyumbani before 2027. Na discussion ambayo nataka sasa iendelee pale bunge ni mambo ya impeachment ya William Samoei Ruto. Ndio maana nimerequest wa Kenya, juu nyinyi ndio mnachaguanga wale wabunge ambao wana represent. Please muni nominate for just 24 hours, nipeleke petition, nipeleke nini yangu, bili yangu pale bunge, nipeleke mambo ya impeachment ya William Samoei Ruto, kwa sababu punda imechoka, punda imechoka. Nataka kumaliza nikisema hivi, on Sunday tutakuwa pale Thika. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, haya wale goons wenyu tupatane na wao. Chukueni goons wenyu mweke kwa barabara, tupatane na wao. Na tunaambia mapolisi, polisi kazi yenyu ni kuleta peace and order, not to tear gas and bring echoes, chaos in everywhere you go. Tunataka mulete au security wenyu ambao mnawaita goons. We will tell them that Kenya is Marwa and nobody can take it by thorn. William Samoei Ruto, you must go home. You are a son of unknown. You cannot dictate us in our land. We are all Kenyans and we deserve to stay in Kenya. Kenya is Marwa, na Mkenya yoyote asilale. Na nataka kuambia wale mapasta zetu, anytime Ruto atakuja kwa kanisa yako na umkubali, kanisa yako tutafunga sisi kama Wakenya. Ruto mpaka yake ikue huko. You churches ambao mnatumika, Katika mrengo za kisiasa mlitupatia huyu shetani na bado tunaona the same same huyu mtu anapatia kachumbari. Mnatudiscuss Biblia ambayo iko. Tunawaambia hata nyinyi tunaonea 18. Najua siwezi pigana na Mungu, lakini huyu Mungu ndo ninaye mwabudu. God is one, but we should not take the word of God kumcompare na mtu kama shetani kama William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema wazazi, watoto, wale wenzangu ambao waliweza kupoteza maisha, poleni sana. But it's because we have this inaitwa jokers government. Asanteni sana na Mungu abariki.